Nipo tayari kumwoa Dida ni maneno ya Ricardo Momo ambaye ni kakake na Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa Ricardo Momo, anadai kwamba Dida Shaibu Mashamsham kabla hajaingia kwenye ndoa nyingine ni lazima aangalie ni kwa nini aliachana na ndoa zile nyingine na ni sababu zipi ambazo zilimfanya aweze kuachana na ile ndoa nyingine, lakini ni kwa nini anataka kuingia kwenye ndoa nyingine kwa kipindi hicho, huku akidai kwamba akishatafakari mambo hayo matatu au manne hivi ndipo anaweza sasa kuingia kwenye mahusiano mengine ambayo anaweza akakaa nayo kwa muda mrefu, ambapo kwa mjibu wa Ricardo Momo anadai kwamba kama yeye hawezi kufikiria yote, basi yeye yupo tayari kumuoa. Ricardo Momo yeye naye ni single baada ya kuachana na Malkia Cute ambaye ni mzazi mwenzake. Baada ya kuachana naye, basi na yeye sasa kwa sasa ni yupo single, huku Dida Shaibu ameweza kuachana kwenye mahusiano mbalimbali zaidi ya matatu ambayo mpaka sasa ameweza kuyapitia. Hivyo amedai kwamba anataka kurudia tena, anataka kuingia tena kwenye mahusiano mengine. Ndipo Ricardo Momo alipompa ushauri huo na kudai kwamba kama anakuwa ana wasiwasi, basi yeye Ricardo Momo yupo tayari kumuoa. Kwa mjibu wa Ricardo Momo anadai kama ukitafakari haya yote, basi mimi nipo tayari kukuoa Dida Shaibu. Dida Shaibu na Ricardo Momo wote ni watangazaji wa Wasafi Media, ambapo Ricardo Momo yeye anatangaza sana sana kwenye kipindi cha Sport Arena ambacho kinaruka pale Wasafi, lakini Dida Mashamsham yeye anatangaza kipindi cha Mashamsham kinachoruka pale Wasafi FM. Hivyo watangazaji hao waliweza kukutana pamoja kwenye kipindi kimoja, ndipo walipoweza kujadiliana hayo yote na kumtaka Ricardo Momo kutaka kumwoa Dida Shaibu na kuonyesha hisia zake hizo za kuwa tayari kabisa kumuoa Dida Shaibu. Endelea kufuatilia chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi pindi zinapowekwa.